صلى الإله العظيم على المصطفى.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المتابعين طلاب اللغة العربية، أحبابنا وزملائنا، نرحب بكم في المرة الثانية واللقاءات المتكررة، ونحن اليوم بإذن الله سنكون مع الوحدة التاسعة. Ndugu zangu wanafunzi wapenzi wa lugha ya Kiarabu, ni siku nyingine tena tunakutana katika kikao kingine tukiendelea na alwahda atasia, sehemu nyingine ambayo ni ya tisa. Na leo katika sehemu ya tisa tunazungumza kuhusiana na alqaryatu walmadina. Mimma huwa maalum, katika hali ambayo inafahamika bianna man yaskun almadina kama sanara, mtu ambaye anaishi Madina, tajua Madina ni nini, yatamanna an yaskuna alqarya au yazura alqarya. Mtu ambaye anaishi Madina anatamani naye aende qarya. Walladhi yaishu fi alqarya, mtu ambaye anaishi qarya anatamani na yeye aweze kwenda Madina. Haya maneno nimeacha hivyo, tuje kuyaona yana maana gani. Kwa hiyo akthar ma sanatahaddath haula, katika vitu vingi tutavizungumzia ni asbab at-tanaqul wal hijra, sababu za watu kugura zinazowatoa katika sehemu fulani kwenda katika sehemu nyingine, sababu zinazofanya watu wabadilishe makao yao. Ndio maana tukawa na hiyo unwan ya alqaryatu wal madinatu, alqaryatu wal madinatu. Wa kama huwa maalumun, na kama ambavyo inafahamika, biannana nabda bilhiwar, mwanzo tunaanza na hiwar, tunaanza na mazungumzo baina almutahawirin au baina almutahawirain, baina ya watu wanaozungumza wakiwa ni wengi au wanazungumza wakiwa ni watu wawili. Muda mwingine tunazungumza baina ya mazungumzo ya ndani ya familia, muda mwingine mazungumzo baina marafiki, muda mwingine mazungumzo katika mazingira ya kazi. Kama tabatum, kama ambavyo mmefuatilia katika jalasati sabiqa, vikao ambavyo vimetangulia. Tuko na hiwar, baada ya hiwar tunakuwa na alistimaa, baada ya istimaa tunakuwa na alqawaid allugha au alqawaid allughawiyya. Wa fi hadhihi aljalsa wa fi hadha alliqa sawfa nurakiz ala adawat nasbi alfi'l almudari' wa adawat jazmi alfi'l almudari'. Tabi'una wallahu yu'inuna fi hadhihi rihla, tuwe pamoja tuweze kufika kule tunakoenda kwenye safari yetu. Nabda ma alhiwar, tuanze na hiwar. Unwanuna inasema alhijratu min alqaryati ila almadina, kugura kutoka alqarya kuja Madina. Alqarya inamaanisha vijijini au mashambani, walmadina inamaanisha mjini. Alhijratu kugura, intiqal min alqaryati, kutoka katika qarya, ila almadina, kuja mjini. Unwani hii kwa sababu sisi tunasoma lugha ya Kiarabu, tukiona kuna faida hatupendi kuiacha. Nurakiza alayhi hadhihi alfaida linastafida, ili tuweze kufaidika. Tabi mai ila hadhihi aljumla, twende pamoja. Alhijratu min alqaryati ila almadina. Hii min kwa lugha ya Kiarabu ni ile ambayo inaitwa ni harfu jarri ambayo inaonyesha ibtidaul ghaya, ibtidaa alghaya, mwanzo wa safari. Na ila ni harfu jarri ambayo inazungumza kuhusu muntaha alghaya au intiha alghaya, mwisho wa safari, mwanzo wa malengo, mwisho wa malengo. Mpangilio kama huu tunautoa katika aya ndani ya Qur'an, aya ya kwanza katika surati Bani Israil au surati al-Isra'i, wanasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa.
Pia tunaipata katika Surati al-Baqara, Allah akisema wakulu washrabu, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayti al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layli, thumma atimmu siyama ila al-layli. Kwa hiyo tumetaja min al-fajri, min al-fajri, kisha thumma atimmu siyama ila al-layli, min alfajri thumma atimu siyama ila al-layli. Hiyo ni faida ahbabna an nurakiza alaiha, turakiz ili tuweze kuwa nayo. Hiwar baina Khalid wa Hisham, mazungumzo ni baina Khalid wa Hisham. Khalid anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asharna fi al-mawdu' as-sabiq au fi alwahda athamina kwamba wakati mtu unampa salamu unaweza ukatoa salamu na ukaunganisha swali jingine kama tulivyosoma huko. Nikawaambia tukienda tutakuja kuona picha nyingine. Huko amesema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kaifa haluka ya fulan ya Hamid, kaifa haluka ya Hamid. Ni mithali moja kwa moja, salam pamoja na swali, kisha na huyo Hamid akimjibu akasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, tayyibun ya fulan, hali tayyib ya fulan. Ameunganisha baina ya salam na sual. Ama hadhihi sura, hii sura ambayo tuko nayo hapa, sura jadida, ni sura mpya. Na sura yenyewe ikoje? Ni mtu ametoa salamu peke yake, kisha baada ya kutoa salamu peke yake na huyu akatoa jibu ya salamu peke yake, kisha ndipo wakaja maswali ya kaifa haluka ya fulan, kaifa haluka ya fulan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hisham, wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Khalid, kaifa haluka ya Hisham, kaifa haluka ya Hisham. Hisham amejibu akasema alhamdulillahi ana bikhairin, alhamdulillahi ana bikhairin, mimi niko salama, mimi mzima, niko katika khair. Khalid akamwambia mundu tarakta asharikata, tangu ulipoacha kampuni. Mundu tarakta sharikata, tangu ulipoacha kampuni. Warajata ila alqaryati lam nastati akhbaran, lam nasma akhbaran ank, lam nasma akhbaran ank. Mundu tarakta sharika, tangu ulipoacha kazi katika kampuni. Warajata ila alqarya, na ukarudi mashambani. Lam nasma akhbaran ank, hatujapata habari zozote kuhusu wewe. Hisham, naam, ni kweli. Raja'tu ila alqaryati lianni maridtu kathiran bisababi atalawuthi almawjudi fi almadina, mimi nimeacha kazi na nikaenda mashambani ni kwa sababu mimi niliumwa sana, na huko kuumwa kwangu kulitokana na mabadiliko ya hewa, hali ya anga ambayo inapatikana mjini. Na hii hewa na anga ambayo inachafuka mjini, ambayo atakuja kueleza sababu nini, lakini kubwa ni kwamba inasababishwa na viwanda, kampuni ambazo ziko mjini, viwanda ambavyo viko mjini, hewa zake, moshi ambao unakuwa, vifaa ambavyo wanavitumia vinatengeneza uchafu katika anga. Kuna watu miili yao haiwezi kusubiri, baadhi nnas la takadu ajsamuhum tasbir, nakuta wamepata maradhi ambayo ni ya kabid, wengine wamepata maradhi ambayo ni ya kilia, wengine wamepata maradhi ambayo ni amaa, wengine wamepata maradhi ambayo ni ya aini, wengine unakuta wako na azukamu almustamiri, wengine wanapata sudaa. Hii yote inatokana na uchafu ambao unakuwa katika miji kwa sababu ya viwanda. Fastarahtu fi qaryati, mimi nikapumzika. Fastarahtu fi qaryati, nikapumzika kijijini kwangu. Warajatu maratan ukhra, nikafanya matibabu na sasa nimerudi mara nyingine lilamali fi sharika, kufanya kazi kiwandani. Khalid, shafaka Allahu wa afak, shafaka Allahu wa afak. Allah subhanahu wa ta'ala akupe afya, akupe tiba na akupe afya.
Faida lughawiya wal ilmiya, katika faida ya lugha na ilmu ni kwamba shafaka Allah wa afak. Kwa nini tunafaa kuombeana hii dua? Muda mwingine mtu inawezekana ni mgonjwa au bado si mgonjwa, ukamwambia afaka Allah. Afaka Allah inamaanisha Allah akupe afya. Ikiwa mtu yuko na afya na ukamwambia afaka Allah, lengo lako ni liyudima Allahu laka afiyatak, Allah subhanahu wa ta'ala akudumishie afya yako. Unamwombea mtu kitu ambacho yuko nacho ili kidumu. Tayib, mtu ambaye yuko nacho unamwombea ili kidumu. Ni kama mtu akitoa sadaka katika mali zake ukamwambia barakallahu laka fi malik au barakallahu fi malik. Hii inamaanisha hizo mali zibaki na ziwe na baraka na kheri kwake. Kwa hiyo hiyo ndio maana shafaka Allahu wa afak. Wakati ukimwambia mtu shafaka Allah, huyo anakuwa ni mgonjwa tayari, ndio anaambia shafaka Allah. Ukimwambia wa afak, yawezekana akawa shapona, unamaanisha na Allah subhanahu wa ta'ala akudumishie afya yako. Hisham, shukran lak, shukran lak, asante, shukran lak. Khalid, tawaqa'tu annaka amilta fi sharikatin ukhra, tawaqa'tu annaka amilta fi sharikatin ukhra. Fi nusakh, katika kitabu chetu kuna makosa ambayo yametokea kwa sababu unaona hiyo aini imeandikwa ikiwa na fatha, ameandika tawaqa'atu, tawaqa'atu. Asahih, hiyo ain inawekwa sakin na hiyo sakin inakuwa ni dalili ya ittisal alfi'l bitai almutaharrik, ittisal alfi'l bitai almutaharrik. Kwa hiyo unasema tawaqa'tu, tawaqa'tu bisukun alain, kwa kuweka sakin katika ain, japo hiyo sakin ambayo unaiona katika ain sio sakin ya lazima kwamba inadumu, bali ni sakin ambayo imezuka, ni sakin ambayo imezuka ambayo inaitwa ni as-sukun al-arid, inaitwa as-sukun al-arid. Limadha as-sukun al-arid? Lianna al-asla fi fi'l al-madi an yubna ala al-fath, al-aslu fi fi'l al-madi an yubna ala al-fath, فإذا بني على السكون، فإذا بني على السكون فيكون هذا السكون عارض، يكون هذا السكون عارض وله سبب، na hiyo sakin iko na sababu zake. Tawaqa'tu annaka amilta fi sharikatin ukhra, mimi nimedhani kwamba umefanya kazi katika kampuni nyingine. Khalid, Hisham anamjibu anamwambia la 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 la. Hii la la ambayo ni mutakarira inaleta faida ya kwamba ishara ila hubbihi lisharika, ni ishara ya kwamba yeye anapenda kufanya kazi kwenye shirika, au ni ishara ya kwamba hawezi kwenda sehemu kama hizo kwenye kampuni nyingine, na wakati bado yuko na nafasi ya kazi fi tilka sharika allati hiya maaluma. Khalid, limadha lam tastaqir fi alqarya, mbona hujakaa mashambani ukaamua urudi? Hisham, kaifa astaqiru fi alqaryati wa furasu alamali fiha qalilatun jidda. Kaifa astaqiru fi alqaryati, vipi nibaki mashambani? Wa furasu alamali fiha qalilatun jidda, na nafasi za kazi ni chache mno. Khalid, maaka haq, kwa maneno yako hayo uko sawa, una haki. Fa fil qura, katika mashamba, qura ambayo ni jamu ya qarya, aghlabu al-amali ya'tamidu ala az-zira'ati au ar-ra'i faqat, kazi nyingi ambazo watu wanazifanya ya'tamidu ala ziraa, zinategemea kilimo, warai faqat, na ufugaji, na watu ambao wanakuwa na wanyama, ndizo kazi zinazotegemea. Hisham, sahih, kweli. Lakin fi lmadinati tujadu sharikatu walmasani'u walmustashfayatu walmadarisu waljamiatu ila akhirihi wa kazi ziko nyingi. Indana sharikat, kampuni, masani, viwanda, mustashfayati, hospitali, almadaris, vyuo vya chini, waljamiatu, na vyuo vikubwa. Khalid, wama hadha aidan yujadu alizdiham waldawdau watalawuth, pamoja na kwamba kuna sehemu nyingi za kazi sawa, inaitwa ni advantage of employment, Kuko na chances za mtu kuajiriwa, lakini pia kuna izdiham, kuna msongamano, jams, kuna msongamano wa magari, aldawdau, kuna fujo na makelele, watalawuth, alafu kuna uchafuzi wa mazingira na anga. Hisham, likulli min almadinati walqaryati mazaya wa uyub, lakini usisahau, la tansa, usisahau anna likulli min almadinati, kila moja katika hivyo viwili, likulli min almadinati walqarya, hii likulli min almadinati walqarya tushawaitaja katika aljalasati as-sabiqa, tukaitaja nun tanwin ambayo inaitwa tanwin iwad, tanwin iwad. Kwa hiyo hapo ukisema likulli min alqaryati au almadina, hii asili yake ni likulli wahidatin, likulli wahidatin, hii tanwin iwad anil kalima, tanwin iwad anil kalima. Likulli min almadinati walqaryati mazaya wa uyub, na kuna aibu. Fa ana qarawiyun ishtu tufulati kullaha fil qarya, mimi Hishamu anasema mimi qarawiyun, mimi ni mtu wa mashambani. Ishtu tufulati, nimeishi katika ujana wangu na udogo wangu wote, kullaha fil qarya, wote nilikuwa katika vijiji, niko vijijini. Wa uhibbuha kathira, na ninapenda vijijini sana. Walakin la yumkinuni albaqaa fiha al'an, lakini kwa sasa siwezi kubaki vijijini, siwezi kubaki mashambani. Khalid, limadha? Hisham, lianni mas'ulun an usra, lianni mas'ulun an usra, mimi niko na familia, wa aulad, kuna watoto, bihajatin ila ta'lim, wanahitaji kusoma, wa riayatin tayyibatin, na wanahitaji uchungaji wa kutosha, wanahitaji kuhudumiwa mahitaji yao, wa amal, na pia wanahitaji kazi za kufanya, wa na mengineyo. Khalid, sahih. Walihadha sababi, na kwa sababu hii, yuhajiru kathirun minan nas min alqaryati ila almadina, ndio maana watu wengi wanatoka mashambani kuja mjini. Hisham, wayasabu tahqiqu hadha fi alqarya, na haya yote yanashindikana kuyatimiza wakati ukiwa mashambani. Khalid, fayazdadu adadu sukani almadina, wa hadha yakunu sabab liizdiyadi adadi sukani almadina. Hisham, yajibu ala ad-duwal an tafhama hadhihi almushkilata wa tafakkura fi hululi laha, ay wa tatafakkara fi hululi laha, fatabniya madarisa wa jamiatin fi alqarya wa tunshia almasani'a walsharikat. Khalid, idha hadatha dhalika sayatahaqqaqu at-tawazun baina alqarya walmadina wa yaqillu al-izdihamu fi almadina. Endapo serikali adual nchi zitafikiria hii shida na kutafuta solution, zinafaa kujenga vyuo na madaris mashambani na pia kuanzisha viwanda na makampuni na mashirika katika vijijini. Wakifanya hivyo, idha hadatha dhalika sayatahaqqaqu at-tawazunu baina alqaryati walmadina wa sayaqillu al-izdiham fi alqarya. Hisham, naam, wa sa'udu ila qaryati wa a'ishu ma ahli. Na in case itatokea, law anna dhalika yahduth, law kama ikitokea kukafunguliwa makampuni mashambani, saaudu ila qaryati, nitarudi kijijini kwangu, wa aishu maa ahli, na niishi na watu wangu. Fa ana ara ummi wa abi wa ikhwati fi al-utlati rasmiya faqat, mimi huwa namuona mama yangu na baba yangu na ndugu zangu fi al-utlati rasmiya faqat, katika mapumziko maalum peke yake. Wa hadha shay'un yulimuni, na hili jambo ambalo linaniumiza sana. Khalid, sami'tu anna alhayata fi alqaryati jamilatun jidda, nisikia kwamba maisha kijijini ni mazuri sana. Sami'tu anna alhayata fi alqarya jamilatun jidda, ni mazuri sana. Fakullu nnasi ya'rifu ba'dhum ba'dha, watu wanajuana, kila mtu anamjua mwenzake. Wayusaidu kullu minhum al-akhara, na kila mmoja anamsaidia mwenzao. Hadha bilidafati linaqai alhawa, na haya yote sio tu Kwa kusaidiana na kujuana, bal naqai alhawa, hewa safi, wa hudui alqarya, na utulivu wa mazingira vijijini, wa mandhari alardhi ziraiyati aljamil, na muonekano wa ardhi ya kilimo ambayo inavutia, alladhi la yujadu fil madina, ambayo haipatikani mjini. Hisham, sadaqta, umesema ukweli. Sadaqta, umesema ukweli. Khalid, akhadhna alhaditha an alqaryati walmadina, hayya nabda alamal. Tumezungumza sana kuhusu hali za vijijini na mjini. Hayya nabda alamal, tuanze kazi. Hisham, hayya. Wasaaudu معلش وسأدعوك يوما لزيارة قريتي لترى الكلام الذي تقوله حقيقة. Na siku moja mimi nitakuita, nitakualika uje unitembelee mashambani kwangu uweze kuona maneno ambayo tunayasema hapa ya kwamba ni ya ukweli. Khalid, ala ruhab wasaa, ala ruhab wasaa bimaana na kukaribisha kwa mapana na marefu, kwa mapana na marefu. Hiyo ndio maana ala ruhab wasaa, kwa mapana na marefu. Shukran lak, na kushukuru. Hisham, afwan, araka lahiqan, takuona baadaye. Araka lahiqan, ni kuone baadaye. Hiyo ndio ile wazungu wanasema later, see you later, ni kuone baadaye. Thumma sahibu alkitab wadaa lana suratain, ametuwekea picha mbili. Asuratu alula min aljanib alayman ni sura ya alqura, ni madhhar alrai, mazingira ambayo yanaonyesha mashamba ambayo ndani yake kuna wanyama kama mnavyoona. Wa aljanib alaisar, na katika upande wa kulia inaonyesha picha ya mjini ambayo inaonyesha madhhar alizdiham wadhawda watalawuth, picha ya msongamano na kelele na uchafu ambao unakuwa umejaa katika mazingira ya mjini. Idhan fabaada hadha الكتب على ترتيب واحد، فعندنا تعرف الكلمات والتعبيرات الجديدة، استعمال لفظ مسؤول، منظر، القرية، المدينة، يعتمد، يبني، يهاجر، توقع، العطلات الرسمية، ورعاية طيبة، ورعاية طيبة. هذه مفردات الموضوع. Hizi ndizo mufradati الموضوع ambazo sahibu kitabu ameziwekea maanahu, ameziwekea maana yake. Katika liqa almadhi tumetoa mfano katika sehemu ya kwanza mas'ulun, au kule tumetoa nyingine, lakini hapa sasa hivi tutatoa mwisho kabisa ambao ni neno riayatun tayyiba, riayatun tayyiba ambayo inaitwa uchungaji ambao ni mzuri. Wa maanahu, maana yake ni alihtimamu bilmarda fil mustashfayati. Ikiwa inaitwa ni alihtimamu bilmarda fil mustashfayati, hiyo ndio inafahamika kama ni health care, health care, health care. Na katika jumla hili neno unalitumia katika jumla, unasema fil Urdun, fil Urdun, katika mji wa Jordan, fil Urdun, katika mji wa Jordan, arriayatu tayyibatu mutaqaddimatun jidda, health care yao imekuwa imetangulia sana, iko very well, iko very developed, iko very advanced, very advanced, imeshatangulia na imeendelea. Hiyo ndio maana ya fil Urdun arriayatu atibiyatu mutaqaddimatun jidda, mutaqaddimatun jidda. Thumma aljanib athani, katika upande wa pili tuko na tadribatul fahmi wal isti'ab, mazoezi ya kufahamu na kuelewa. Kutoka hapo hizi tadaribi ambazo ziko nyinginezo takriban kama 6 tadribat mtazifanyia tahlil. Wa baada huna nati ila alistimaa, nati ila alistimaa. Katika istimaa الكتب كما أشرت إليكم هنا أيضا في أسلوب آخر للاستماع، وهو أن الطالب يتابع هذه الصورة، tafuatilia hii sura na ataona alqarya, nyumba za vijijini, pia walmar'atu alqarawiya, Na picha za mwanamke ambaye ni wa vijijini, anakuwa katika hali gani? Kisha baada ya hapo, fahuwa yujibu ala hadhihi alasila. Alasila alfaqratu alula, tuko na ikhtar alijabata alsahiha mimma baina alqausaini safara Khalidun bi qitar, sayara, taira. Kama huwa maalum kwamba hizi ndio zinaitwa wasail at-tanaqul, wasail at-tanaqul au means of transport. Tuko na الطائرة والسيارات والقطار، وقد تحدثنا عنها في اللقاءات الماضية. ثم نأتي إلى بين يبني الناس البيوت في القرية بالخشب والطين، الطوب أو الزجاج. طيب، الخشب والطين، الطوب أو الزجاج. Je, watu wanajenga kwa kutumia nini? Alkhashab والطين, mbao na udongo, atub au wanatumia cement, wa zujaji au wanatumia vioo. Akaja katika neno jamu kalimat alqarya. Je, neno qarya linakusanywa katika wingi upi? Neno qarya, hal lafdhu qarya yujma'u ala ayi sura, linakusanywa katika sura ipi? Ma huwa jamu kalimat madha? Kalimat alqarya. Tayib,
Acha mimi na
jamu qarya. Tunapata kuna jumua ambazo ametutajia hapa. Jamu ya kwanza ametaja ni alqararatu, alqura walqarawiyu. Ma huwa jamu kalimat alqarya? Hal huwa qararat wa qura am qarawiyu? ثم عندنا مشكلة القرية هي قلة. قلة ماذا؟ قلة فرص العمل، قلة الطعام، أم قلة الماء؟ نحن نريد أن تختار الكلمة المناسبة. مشكلة القرية هل هي قلة فرص العمل، قلة الطعام، أم قلة الماء؟ أم قلة الماء؟ طيب، فذكرنا كلمة الطوب هنا. كلمة طوب، كلمة طوب imetaja kwamba ni blocks au ni matofali. Matofali. كانت هذه الزيارة أي زيارة لخالد إلى الريف. ثالث، ثانية، أول. ثالث، ثاني أم أول. أن تختار ما هو الصحيح بين هذه الكلمات. ثم ضع علامة صح أمام العبارة الصحيحة وعلامة خطأ أمام العبارة الخطأ. تختار ما هو الصحيح من هذه العبارات. Utachagua ni lipi neno ambalo ni sahihi katika sentensi hizi. Utachagua ni neno lipi ambalo liko sahihi katika sentensi hizi ambazo zimebaki. Almar'atu alqarawiyatu tahtamu biunuthatiha wa madhhariha akthar min almar'ati alkhadariya. Almar'atu alqarawiyatu, mwanamke wa mashambani, tahtamu biunuthatiha, anajali jinsia yake, yani ile Allah alivyomuumba kama mwanamke katika mavazi yake, kutembea kwake, kuongea kwake. Tahtamu biunuthatiha, anaheshimu sana na kujali jinsia yake, wa madhariha, na madhari yake, appearance, outlook, akthar min almar'ati alhadariya, zaidi ya mwanamke wa mjini. Hal huwa sahih am khata? Thania, الرعاية الطيبة متطورة في الأرياف. Healthcare, njia za afya, vituo vya matibabu na afya, mutatawiratun, vimeendelea, fil aryafi, mashambani. Hal hadha sah am khata? Yaqumu ahlu lmadinati bitandhimi nasli, watu wa mjini wanafanya kazi sana ya tandhimi nasli, ya kupangilia vizazi vyao. Tandhimi nasli, yani tandhimi nasli wa tahdid fi farq. Fatandhimi nasli kama yaqulun ni huwa an tuhaqiqa amala al-usra, ni kutimiza mahitajio ya familia yako. Mathalan bi an tataakhara an al-injab, la yani annaka tawaqafta wa tarakta, haimaanishi umeacha, bali inamaanisha umezaa mtoto wa kwanza ukastop, ukakaa kama miaka mitatu, ukajiandaa na mtoto wa pili. Baada ya kupata mtoto wa pili ukakaa kama miaka mingine minne, kupata mtoto mwingine wa tatu.
Hiyo inaitwa tandhimu nasli. So bihadha uslub unaweza ukazaa hata watoto 10. La yani kwamba unakusudia watoto wachache, la, unakusudia upate imkania katika kutimiza malengo yao wakati huyu anakuwa na huyu akiwa anazaliwa. Kinyume cha tandhimu nasli inaitwa tahdid, inaitwa tahdidu nasli. Na tahdidu nasli huwa inamaanisha ni kuweka haddu ma min alawlad, unaweka kiwango maalum cha watoto ambao unakusudia uwe nao. Nasema mimi siwezi kuwa na watoto zaidi ya watatu, mimi nataka watoto wangapi? Watatu peke yake. Au mimi nataka watoto wanne peke yake au watano, au mimi nataka mtoto mmoja. Hiyo ndio inaitwa tahdid an-nasli, haitwi tanzim. Wa bihadha, na hii mifano miwili ambayo nimeitaja ya tahdidu nasli na tanzimu nasli inafai kufahamisha kwamba tanzimu nasli amrun maqbulun shar'an idha wafaqa ash-shar'. Tanzimu nasli amrun maqbulun shar'an, ni jambo linakubaliwa katika sheria idha wafaqa ash-shar'. Amma tahdidu nasli fa innahu muharram, wa hadha wama qalahu ahli al-ilm. Hal jawabu sah am khata? Taqumu almar'atu alqarawiyatu bijalbi alma'i walhatabi wa halbi albahaim. Mwanamke wa mashambani anafanya kazi za kuleta maji, kuni na kukamua wanyama. Na kukamua wanyama. Ametumia lugha ambayo lam yukhassis naw'an min albahaim, na kukamua wanyama, iwe ni mbuzi, iwe ni kondoo, iwe ni ng'ombe na iwe ni ngamia. Hao wote ni katika wanyama ambao wakikamuliwa tunatumia maziwa yao. Kwa hiyo hadha huwa qawlu wa halbil bahaim, na kukamua wanyama. Almar'atu alhadariyatu, mwanamke ambaye ni alhadariya, mwanamke ambaye ni wa mjini. Muhammashatun fil mujtamaati, mwanamke ambaye ni wa mjini, muhammashatun fil mujtamaati, amewekwa kando na jamii, amewekwa chini huku na jamii, yani jamii ni kama inamdharau, imemtenga, imemweka chini. Hiyo ndio maana muhammashatun fil mujtamaati. Tayib, bila munasaba, tukiwa tunamalizia hizi asila ambazo tumesema mtu azijibu, nataka tu mwanafunzi nimwachie na fikra yeye mwenyewe ataenda ataitafuta. Tumesema neno albahaim ni wanyama ambao wametajwa hapa kwa nia ya kwamba tunakunywa maziwa yao, akiwemo ng'ombe, kondoo, mbuzi pamoja na ngamia. Swali yati, sisi tunatambua kwamba inaruhusiwa kula farasi, inaruhusiwa kula farasi. Na je, inaruhusiwa kunywa maziwa yake? Tunajua inaruhusiwa kula farasi, lakini je, inafaa kunywa maziwa ya farasi? Hiyo ni changamoto tu, isikushughulishe sana. Idha kunna nasaa tatimma limawdhu, sasa hivi tunataka tuende katika alqawaid an-nahawiyya, alqawaid an-nahawiyya. Na katika hii alqawaid an-nahawiyya tunaanza na kutaja nasbi alfi'l mudhari'. Nasbi alfi'l almudhari'. Katika nasbi alfi'l almudhari' tunahitaji kusoma mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, bima yunsab alfi'l almudhari' wa ma alamatu nasbihi. Bima yunsab alfi'l almudhari' wa ma hiya alamatu nasbihi, ay nasbi fil mudhari'. Amesema adawatu nasbi, vifaa vitumikavyo katika kunasibisha fi'l mudhari', vifaa vinavyotumika katika kunasibisha fi'l mudhari'. Akataja mwenye kitabu takriban vifaa kama 12, takriban vifaa kama 12 ambavyo vinanasibisha fi'l mudhari'. Hivyo vifaa ambavyo ni 12, ya kwanza ni an, lan, kai, hatta, lamul amr. Tano hizo: lamu ta'lil, lamu aljuhud, fa'u sababiyya, wawu alma'iyya au lilittirab. Zile vitu vingapi hivi? Vitu 12. An, lan, kai, hatta, lam at-ta'lil, lam al-juhud, fa as-sababiyya na fa as-sababiyya. Hizo ijmalan tumekuta ni 10, tumekuta ni 10. Na amthila ambazo amezitaja Ameanza na an, kisha lan, kisha kai, kisha hatta, kisha hatta. Baada ya hapo takuja kuzungumzia alamatu nasbi, alamatu nasbi. Akasema an inaitwa katika sentensi unaitamka kwa kusema uridu an astaqirra fil qarya, uridu an astaqirra fil qarya, uridu an astaqirra fil qarya, nataka kukaa mashambani. Uridu an astaqirra fil qarya. Hizi ndizo adawat nasbi alfi'l mudhari, adawat nasbi fil mudhari. Tuko na an, tuko na lan, tuko na kai, tuko na hatta. An, lan, kai, kisha na hatta. Tuko na lamu ta'lil, lam aljuhud, kisha tuko na lam aljuhud, kisha tuko na fa'u sababiyya, kisha tuko na fa'u sababiyya, kisha tuko na wao ambayo inaitwa ni wao, ambayo inaitwa wao, ambayo wao inaitwa wao almaiya, kisha tuko na au, tuko na au, tuko na au. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hizi adawat ambazo ni za fi'il mudari. Akatoa amthila akasema katika an taqulu uridu an astaqira fil qarya, na katika lan taqulu lan yaqilla al-izdihamu fil madina, na kai taqulu hajartu lil madinati kay a'mal, hajartu lil madinati kay a'mal, hatta ati' walidayka hatta tanala ridahuma, hatta tanala. Mawdu' shahid astaqirra, yaqilla, yaqilla. Shakasema lam at-ta'lil, lam at-ta'lil, wala budda an yakuna ma ba'daha sababan fi husuli ma qablaha, la budda an yakuna ma ba'daha sababan fi husuli ma qablaha. Mfano, tajtami'u ad-duwal litahulla mushkilati alhijra. Na hapa kulingana alivyoandika, hiyo ni makosa katika uandishi ayo talib, la budda an tusahiha al-ibara. Tajtami'u ad-duwal litahulla mushkilata, litahulla mushkilata, litahulla, ili hizo dual ziweze kuondoa tatizo la kathrat alhijra, tatizo la kathrat alhijra. Pia kuna lamu juhud ambayo la budda an yusbaqa bima kana lam yakun, ikiwa tunamaanisha qabla dhikri lam aljuhud yanbaghi liljumlati qabla lam aljuhud an takuna jumla manfiya. Mambo ya makana au lam yakun isiwe lazima. Muhimu tu wataka ujue kwenye njia nyepesi ni kwamba kabla an nadhkura lam aljuhud la budda an takuna aljumlati qabla lam aljuhud manfiya, hiyo jumla hiyo ni manfiya. Qala Allah ta'ala wama kana Allah liyu'adhibahum, wama kana Allah liyu'adhibahum, ma kana Allah liyu'adhibahum. Kwa hiyo hii ma ni ma nafia, kana inafahamika kama ni fi'lu madhi naqis mabni al fatha, na lafdhu jalala inakuwa ni ismu kana. Liyu'adhibahum inakuwa ni jumla fi'liya fi mahalli nasbi khabari kana, ay ma kana Allahu mu'adhibahum. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala aya hii yenyewe ukimaliza kuisoma Ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, ikawa imetajwa. Kwa hiyo hii lam ndiyo ambayo tunaita lam aljuhud. Hii ndio inaitwa lam aljuhud, na hii yu'adhiba inakuwa ni fi'l mudari' mansubun bi an mudmaratan ba'da lami aljuhud, ba'da lami aljuhud, ba'da lami aljuhud. Tayib, ba'da lami aljuhud. Kisha akasema fa asbabiyya, fi fa sababiyya tuko pamoja na fi jawabi talabi, wakati unajibu kile ambacho umehitajika. Kama mfano unaposema katika fa sababiyya ijtahid, ijtahid, fayasaluka madha yakun idha ijtahadta, ijtahid, jitahidi, madha yakun, ukishajitahidi akamwambia fatanjah, fatanjah ay fayakunu sababa najahik, inakuwa sababu ya kufanikiwa kwako. Pia tunakuja katika wao ambayo wao wala budda an tusbaqa ahaduhuma binafyin au talab, lazima itanguliwe na nahi au talab. Unasema lam yaf'al alkhaira wa yandam, lam yaf'al alkhaira wa yandam, ay wao ma'iyya. Nasema lam yaf'al alkhaira wa yandam, maana lam yakun liyaf'al alkhaira wa yakunu sababa nadamihi au wayajtami ma'ahu nadam. Wao ambayo ni wao asababia inakuja kwamba haikuwa ni yeye kufanya jambo alafu akajuta ikawa ni sababu ya kujuta, au akakusanya majuto pamoja. Kisha tuko na au sema litudhakiranna au latudhakiranna au tanjah, au tanjah. Na hii au ndio ambayo wanasema au bimaana illa au ila. Hii au inakuwa bimaana illa au ila. Lam yaf'al alkhaira wa yandam, liyandam wa litudhakiranna au tanjah, bimaana litudhakiranna ila an tanjah. Hiyo au inakuwa bimaana ila au illa, litudhakiranna illa an tanjah, litudhakiranna ila an tanjah. Hiyo au inakuwa bimaana ila au illa, kwa bimaana ila au illa. Tayib. Tukiwa tunamalizia katika zile adawat ambazo ni adawat nasbi al-mudari, tuko na idhan. Idhan ambayo inakuwa ni harfu jawabin. Harfu jawabin hii hutumika katika kujibu mtu. Kujibu mtu ni mfano mtu akiwa anakuambia kwamba saadhhab ma'aka ila al-madina, ukasema idhan usahibaka saashtari alqamisa, sema idhan talbasa. Mtu akasema saatbakhu taama, taqulu idhan naakula. Kwa hiyo inakuwa idhan ni sehemu ya kujibu sentensi ambayo imetangulia. Mfano akasema matumizi yake antakuna waqi'atan fi kalamin yakunu jawaban likalamin sabiqi, inatumika idhan iwe ni jibu kwa maneno ambayo yanajibu maneno yaliyotangulia. Thaniyan an tadulla ala istiqbali, matumizi ya idhan izungumzie kitu ambacho kijacho baadaye. Wa akhiran alla yufsala bainahuma wa baina alfi'li almudari bifasil, hiyo idhan ikiingia baina ya kitendo, ukisema idhan zaidun yadkhulu, ile yadkhul hairuhusiwi tena kuwa ni mansubu kwa idhan, bali inakuwa ni marfuu. Ili iweze kuwa idhan ifanye kazi kwenye fi'il mudari na iwe ni mansub, inabidi kusipatikane separation between idhan na kitendo chenyewe. Idhan yaakulu Zaid, usiseme idhan Zaidun yaakul, la, idhan yaakulu Zaid, sio idhan Zaidun yaakul. Ukisema idhan Zaid yaakul, huwezi ukasema tena yaakula, bali unasema yaakulu, kwa sababu idhan fusila bainahu wa baina fi'lihi, na baina kitendo chake. Taqulu saazuruka idhan, saazuruka, mtu anakupa habari, Saazuruka, nitakutembelea. Taqulu lahu mujiban idhan ukrimaka, idhan ukrimaka, ukinitembelea mimi nitakukirimu. Ama alamat nasbi alfi'l almudari', kasema alamat nasbi fi'l mudari', fa inna fi'l mudari' yunsab bi alfathati adh-dhahira wa yunsab bil fathati almuqaddara kama yunsabu bihadhfi an-nun, kama yunsabu bihadhfi an-nun. Yunsabu bil fathati adh-dhahira fi halatayn, katika hali mbili. Alhalatu alula idha kana sahih al-akhir. الحالة الثانية إذا كان معتل الآخر بالواو أو الياء، إذا كان معتل الآخر بالواو أو الياء تقول لن يعرف، وتقول أن يسمو وليمشي. Hausemi liyamshi, la, taqulu liyamshia wa taqulu an yasmua. Illa ipi? Illatani faqat. Alillatu alula alilla bilwaw, والعلة الثانية العلة بالياء، العلة بالواو والعلة بالياء. وأما العلة إذا كانت بالألف، إذا كانت العلة بالألف فإن الفتحة لا تظهر، فإن الفتحة لا تظهر، وإنما يبقى الإعراب إعراب تقديري. I'rabu ambayo nabaki nayo ni i'rabu ambayo ni ya takdir. Nahau sasa hivi neno sehemu tumeandika an yasmua, tukiondoa yasmua tukaandika yasaa, fanaqulu lan yasaa, atuseme lan yasaa ya wala lan yasaa, la, haiwezekani. Tunasema lan yasaa. Fanuribu an-nasba taqdiran kama a'rabna ar-raf'a taqdiran, walakin sawfa najid hala al-jazm. Tukienda katika hali al-jazm utakuja kuona. Ama alama ya al-fatha al-muqaddara, alama ya al-fatha al-muqaddara akasema fayakunu dhalika fi fi'l mudari' mu'tal al-akhir bil alif, fi'l mudari' mu'tal al-akhir bil alif, nahwu dhalika lan yas'a, lan yas'a. Kwa hiyo mfano kama huo huwezi ukasema kutamka herufi ya mwisho kwa haraka, bali unaitamka kwa takdir, unaitamka kwa takdir. Akhiran fayunsab alfi'l almudari' bihadfi an-nun, yunsab alfi'l almudari' bihadfi an-nun. Mata dhalika? Wa dhalika fi al-af'al al-khamsa, na hiyo ni katika al-af'al, ni katika al-af'al al-khamsa. Kwa hiyo isharatan الفتحة الظاهرة، الفتحة المقدرة، حذف النون، الأفعال الخمسة، المعتل بالألف، المعتل بالياء، المعتل بالواو. لن، لن، لن يمشي، لن يزكو، لن يسعى. ومنه قوله تعالى لن ترضى، ومنه قوله تعالى ولن ترضى، ولن ترضى عنك اليهود، ولن ترضى عنك اليهود. Hapa ولن ترضى عنك اليهود, unaona kwamba hii tarda inakuwa ni fi'l mudari' mansub bilan wa alamat nasbihi fathatun muqaddaratu ala al-alif mana min dhuriha at-ta'adhur, mana min dhuriha at-ta'adhur. Amma hii al-af'al al-khamsa fahiya ma'rufa. Af'al al-khamsa zile ambazo turfa bi thubuti nun, turfa bi thubuti nun Wa takunu muttasila ma alif al-ithnain ya al-mukhataba wa waw al-jamaa, ma alif al-ithnain ya al-mukhataba wa waw al-jamaa. Alif al-ithnain فيما كان ألف الاثنين نحو يضربان يأكلان يشبعان، فتقول لن يأكلا لن يشبعا. وفي المخاطبة فتقول لن تأكلي ولن تشبعي. وفي واو الجماعة لن تأكلوا ولن يشبعوا ولن يشبعوا. Ile nuni inaondolewa. Hiyo ndio maana bihadhfi nun, bihadhfi nun. Hiyo ndiyo nun inayokusudiwa. Hiyo ndiyo nun ambayo inakusudiwa. Tayib. Ama باب ما يتعلق بجزم الفعل المضارع فنشير إشارة إلى أدوات الجزم، نشير إشارة إلى أدوات الجزم. أدوات الجزم كثيرة أيضا وهي تنقسم. أدوات الجزم تنقسم إلى قسمين. أدوات الجزم تنقسم إلى قسمين. الجزم ما هو؟ الجزم لغة القطع، واصطلاحا الجزم معناه ni alama muqaddara au madhkura fi akhiri alkalima alarabiyya, wa hiya tushbihu alqat', tushbihu alqat'. Fasukun fahuwa shibhu ad-dal, shibhu ad-dal as-saghira, shibhu ad-dal as-saghira. Wa yaquluna aidan yushbihu anf al-jim, anf al-jim. Kalimat. فالسكون يكون في الأفعال أيضا، كما أن النصب أو الفتحة يكون في الأفعال، كما أن الضم أو الرفع يكون في الأفعال. علامة واحدة لا تكون في الأفعال، ما هي؟ الكسرة أو الجر. علامة واحدة لا توجد في الأفعال، ما هي؟ الكسرة أو الجر. وعلى هذا wachukua kaida moja kwenye vitendo tumesema alamatu nasbi wa alamatu aljazmi, alamatu nasbi wa alamatu aljazmi maa alasbab. Lakini hautasikia kwenye mlango wa vitendo tunazungumzia alamatu aljarri katika vitendo, haizungumzi mlango kama huo. Kwa hiyo tabi mai fi alkitab indana lam, indana lamma, indana la nahiya wa indana lam al-amr, indana lam, indana lamma wa indana la nahiya wa indana lam al-amr. Lam maana yake ni kukanusha kitendo ambacho hakikufanyika, lakini unatumia fi'l mudhari. Lam, tuko mlango wa fi'l mudhari. Lam inakanusha kitendo ambacho hakikufanyika, lakini kitendo unachokitaja sio fi'l madhi, ni fi'l mudhari. Fataqulu lam yahdhur zaidun al-yawm, lam yahdhur zaidun al-yawm, Zaid hajahudhuria leo. Lam yahdhur Zaid ams, Zaid hakuhudhuria jana. Lam yahdhur Zaid usbua al-madhiya, Zaid hakuhudhuria wiki iliyopita. Lam yahdhur Zaid shahrain mutatabi'ain, Zaid hajahudhuria miezi miwili iliyofuatana. Inakanusha kitu ambacho kimetangulia. Ama lamma hii inatumika kwa kitu ambacho kimefanyika na bado hakijafanyika tena, au bado hakijatimia. Sawa? Nasema mfano dhahaba talibu walamma yaud, walamma yaud. Hii lamma maana yake na bado hajarudi. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum walamma ya'lamu Allahu walamma ya'tikum walamma ya'lamu Allahu, na wakati bado Allah subhanahu wa ta'ala hajakuleteeni mathalan ladhina min khalau min qablikum, mfano wa yale ambayo wamepata waliokuwa kabla yenu, au walamma ya'lamu Allahu almujahidina minkum wasabirina. Na wakati Allah subhanahu wa ta'ala hajawadhihirisha wale ambao ni mujahidina wa kweli miongoni mwenu na wale ambao ni wa kweli miongoni mwenu na wale wenye subira miongoni mwenu. Kwa Neno lamma linaingia katika fi'il mudhari, na likiingia katika fi'il mudhari linamaanisha hilo jambo halijafanyika tena. Lamma ukiona imeingia katika fi'il madhi, lamma ukiona imeingia katika fi'il madhi, mfano falamma fasala Talut biljunudi walamma nada walamma qala walamma, hii lamma ambayo imediskasiwa kwa walamma jaa amruna, lamma jaa amruna najaina salihan walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna. Hii lamma ikiingia katika fi'il madhi inamaanisha inakuwa ni dharfun, inakuwa ni dharfun, dharfun lima madha min az-zaman, dharfun lima madha min az-zaman, dharfun lima madha min az-zaman. Na hapo inakuwa ni dharfia na pia inakuwa ni shartiyya. Dharfiyatun wa shartiyatun, bimaana inaeleza kitu kilichopita na bado inahitaji jibu lake. Ndio maana akasema lamma dakhaltu albayta, huwezi ukasema hivyo na ukanyamaza, lazima tutakuuliza ulifanya nini. Lamma dakhaltu albayta akaltu, lamma dakhaltu albayta fatahtu albaba, lamma dakhaltu albayta sharibtu almaa. Lazima ije jawabu ya lamma. Ama la nahia ni ile la ambayo inakataza. Tofauti ya lugha, farq baina lugha, kuna kukataza na kukanusha au kupinga. Wakati unakataza ni wakati unamfanyia khitabu mtu, la tafal kadha, usifanye kitu fulani, do not do this, don't do this. Wakati unamkataza unatumia la tafal. Wakati unatumia la kwa njia ambayo ni ya kupinga au kukanusha, ni ile ambayo inaweza ikaingia katika fi'il mudhari. Unasema Zaidun la yashrabu almaa, tafsiri yake ni asinywe, la sio asinywe. Zaid hanywi, Zaidun la yashrabu almaa, hii inaitwa ni la nafia. Na ile Zaid la tashrabu almaa, hii la inaitwa la nahia. Na hii la nahia ndiyo ambayo tunaizungumzia hapa, ambayo inajazimisha kitendo kimoja cha mudhari. Wadaraba lana mithal, akataja mfano wa ipi? La taakul wa anta shab'anu, la taakul wa anta shab'anu, usile ili hali wewe umeshiba. La taakul wa anta shab'an. Mfano wetu tukimalizia la taakul wa anta shab'an, hii wao ambayo unaona imeingia katika anta, hii wao ambayo unaona imeingia katika anta, hii wao inaitwa wawul hal, inaitwa wawul hal. Na jumla ambayo inapatikana baada wawul hal wa anta shab'an inaitwa mubtada'un wa khabar fi mahalli nasbi hal, fi mahali nasbi hal. La taakul wa anta shab'an, usile ili hali wewe umeshiba. Kisha tuko na lam al-amr. Lam al-amr, lam al-amr hii ni lamu ambayo inaingia katika fi'l mudhari na Allah ameitaja sana ndani ya Qur'an. Mfano qala Allah ta'ala wal yakhsha, wal yakhsha alladhina wal yakhsha. Allah amesema liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi. Hii lamu inaitwa lam al-amr. Lam al-amr. Lam al-amr inafidisha nini? Inafidisha kuamrisha kwa kupitia kitendo. Mfano anasema Muhammadun litahfadha, Muhammad litahfadh darsaka, ewe Muhammad, Muhammad, Muhammad litahfadh darsaka, hifadhi darasa lako, hifadhi somo lako. Hapa katika uandishi wa kitabu kuna makosa ambayo yametokea na nataka mwanafunzi uende uyarekebishe makosa hayo. Muhammad hapa sisi tunasema ni munada, na munada Muhammad ni jina la mtu ambaye ni alam. Kwa hiyo ukisema Muhammad hufai kuweka tanwin, unasema Muhammadu, unaweka dhamma peke yake. Takdiri yake ya Muhammad, ewe Muhammad, litahfadha darsaka, hifadhi somo lako. Kwa fi kitabika Muhammad maahu tanwin, fa alayka an tahdhifa tanwin wa tubqi dhamma, na ubakishe dhamma peke yake, iwe ni alama ya binai almunada, alama ya binai almunada. Kisha tumalizie na adawati nyinginezo ambazo zinajazimisha fi'lain. Hizi ni adawati allati tajzim fi'lain.
Amma hadhihi aladawat almadhkura fahiya allati tajzim fi'lan wahida. Tumetaja in, tumetaja la nahiya, tumetaja lam al-amr. In la nahiya na lam al-amr wa lamma, na pia tumetaja lamma. Sasa zilizobaki ambazo takriban ni kama 12 au ziada ambazo zinajazimisha vitendo viwili, na zitaja ijmalan: in, idhma, man, ma, mahma, mata, ayana, aina, anna, haithuma, kaifama, ayu. Hizi zinajazmisha fi'il mbili, na ile ya kwanza tunaiita ni fi'lu shart, inaitwa ni fi'lu shart ambayo inatufungulia mlango wa mazungumzo, alafu kuna kuja kitendo kingine baadaye kinakuwa ndiyo jibu ya kile ambacho kimefungua kitendo. Kwa haraka, mfano in taakul kathiran tatkham, in taakul kathiran tatkham, ukila sana utavimbiwa. In taakul kathiran tatkham, ukila sana utavimbiwa. Hii imetumika sana ndani ya Qur'an. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Idh ma taf'al khairan tas'ad, idh ma taf'al khairan tas'ad. Kwa nini tumeweka ma? Kwa sababu idh ikitumika peke yake biduni ma inakuwa ni dharf, inakuwa ni dharf, na ikiwa ni dharf inakuwa ni dharfu ya maana nyingine ambayo inaingia katika fi'il mudari, na ikiingia katika fi'il mudari haijeruhi fi'il mudari, inabaki ikiwa ni marfua. Idh tusiduna wala talwuna ala ahad. Tayib, na pia inaingia katika fi'il madhi, idh qala Isa ibn Maryam, idh qala Musa liqaumihi. Tayib, inaingia katika hapa fi'il ambayo ni fi'il madhi, lakini hii idhma inafidisha shartia, inafidisha shartia na inaondoka katika mlango huo ambao ni mwingine, inahitaji kitendo kiwe ni majzum. Idh ma taf'al khairan tas'ad, ukitenda khairi utafurahika, utakuwa na mafanikio. Akhiran, man yudhakir yanjah, ma tadakhiruhu alyawma yanfa'aka ghadan, mahma ma tukhfi tiba'aka tadhhar, mata tusafir usafir ma'aka, ayana tunadi ujibka, aina tajlis ajlis ma'aka, anna araka ukrimka, haythuma yanzil matarun yatimu az-zar'a au yanmu az-zar'a, kayfama tuamil sahibaka yuamilka, ay hadiqatin tadkhul tabtahij. Na hiyo ndio tunatimiza nayo. Kuna baki nukta ambazo huwa ni atahaduthi, kisha ni alkitaba, na naomba Allah subhanahu wa ta'ala atulipe kheri na atupe nafasi ya kuweza kusoma lugha yetu tukufu na kuienzi na kuifanyia kazi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل، إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.